Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kipindi hewani ni Majilio, Mwanga wa Matumaini. Ni siku nyingine tunapata fursa ya kuendelea kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na kipindi cha Majilio. Leo nipende kualika twende kuangalia miongozo mbalimbali ya kiliturujia ambayo inaongoza kutoa dira na muono na mwelekeo wa namna bora ya kuadhimisha kipindi hiki cha Majilio. Tunavyo vitabu vya msingi vya kiliturujia ambavyo kwayo tunarejea. Kwa mfano, kitabu cha mwongozo wa ibada takatifu kwa Kiingereza kinaitwa General Norms for the Liturgical Year and the Calendar, na kitabu kingine ambacho kinajulikana kwa jina la Mwongozo wa Misa Takatifu, General Instruction of the Roman Missal, kwa kifupi GIRM. Tuna mambo takribani manne ama matano ya msingi ya kuzingatia kuelekea maadhimisho haya. Kwanza, muda. Kipindi cha Majilio kina muda wake, kina wakati wake, sio kipindi ambacho kinaadhimishwa mwaka mzima. Ni kipindi maalum kwa wakati maalum. Ni kipindi ambacho kinadumu kwa majuma manne ama Dominika nne na kinaishia tarehe 24 Disemba kabla ya kuadhimisha sherehe ya Noeli, yani Christmas, tarehe 25 Disemba. Ni kipindi ambacho kinafungua mwaka mpya wa kanisa, yani mwaka wa kiliturujia. Ni kipindi kinachotualika kumngojea Kristu Mwokozi kwa ujio wa pili. Lakini pia kipindi hichi kinatukumbusha ujio wake wa kwanza na kinatukumbusha pia ujio wake wa daima katika maisha yetu ya kila siku. Tabia na hali ya kipindi hiki cha Majilio. Je, kipindi hiki cha Majilio kina tabia gani? Kina hali gani? Kina mudi ipi? Ni kipindi kinachoibua matumaini na furaha tulivu. Si kipindi cha huzuni sana, bali ni kipindi kinachosisitiza toba ya upole. Yaani toba ile kubwa na ngumu ni ile ambayo tunaifanya katika kipindi kile cha Kwaresma, lakini kwa wakati huu tunaalikwa kufanya toba ya upole. Waamini wanaitwa kujiandaa kwa toba, sala, matendo ya huruma na kukomaa katika imani hai. Tatu, rangi za kiliturujia ambazo zinatawala katika kipindi hiki. Rangi kuu inayotawala katika kipindi hiki ni zambarau ama papo. Zambarau ama papo, ishara yake ni toba, tafakari na kungojea kwa saburi. Lakini katika Dominika ya tatu ambayo inafahamika kama Gaudete Sunday or Joyful Sunday, rangi yake ni waridi ama rose, ambayo huhusika kuonesha furaha ya kungojea kwa karibu mkombozi anakaribia. Ukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 4 aya 4, ambayo furahini katika Bwana daima. Gaudete in Domino semper kwa Kilatini, furahini katika Bwana kwa kuwa ukombozi wetu unakaribia. Pia mapambo ya kanisa na hata mavazi ya mapadre, unaona rangi inaweza kuwa zambarau kwa Dominika hizo tatu, lakini Dominika ya tatu, ile Dominika ya furaha, mapadri tunavaa mavazi ya rangi ya papo ama waridi. Muziki katika maadhimisho. Muziki unapaswa kuwa wa utulivu ambao unaonesha matumaini ya kumngojea Kristo. Wimbo wa utukufu kwa Mungu juu mbinguni ama Gloria hausomwi wala hauimbwi popote katika adhimisho la misa katika kipindi hiki cha Majilio hadi katika kesha ama katika vijilia ya Christmas tarehe 24 Disemba. Wimbo huo ni wimbo maalum wa shangwe, wimbo ulioimbwa na malaika siku ya kuzaliwa Kristo. Haleluya huendelea kuimbwa kama kawaida. Masomo ya katika kipindi hiki ni masomo ambayo yanatualika kujiandaa kwa ujio wa pili, lakini pia ni masomo yanatuandaa kufanya ibada ya kweli na kukesha katika imani. Matumizi ya ala mbalimbali na ishara mbalimbali ambazo zinakuwepo katika kipindi hiki. Matumizi ya vifaa vya muziki, mfano kinanda kinapaswa kupigwa kwa kadiri ya kawaida, lakini pia kuna alama mbalimbali, kuna taji ambalo linafahamika kama taji la mishumaa, taji la Majilio ambapo linakuwa na mishumaa minne.
Katika mishumaa hii minne, mshumaa wa kwanza huitwa mshumaa wa matumaini ambao unawashwa katika Dominika ya kwanza ya pili ya Dominika ya kwanza ya Majilio, na mshumaa wa pili ambao unawashwa katika Dominika